Leo tarehe 21 mwezi wa 6 tumewafikisha mahakamani watuhumiwa watatu kwa makosa mauaji ambao ni Sita Bujiku Msabila miaka 22, huyu ni mganga wa kienyeji mkazi wa Kilimahela Ibambila Nyang'hwale, na mwingine ni Matias Shilole miaka 26, mkulima na mkazi wa Kilimani Ibambila Nyang'hwale, na watatu ni Rusi Mdelema miaka 75, naye mkazi wa Ibambila Nyang'hwale kwa kosa kumuua mtoto aitwaye Dorcas Matias Audoto mwenye umri wa miaka 7, mwanafunzi wa chekechea shule ya msingi Ibambila. Tukio lilitokea tarehe 12 mwezi wa 6 majira ya saa 9 jioni. Tukio hilo nadhani mnalifahamu kwamba tarehe hiyo huyu mtoto Dorcas Matias akiwa na mwenye umri wa miaka 7 akiwa na mwenzake aitwaye Malemi Musa Adrian umri wa miaka 5 walikuwa wanachunga mbuzi na ndama mapolini huko. Baadaye ghafla walijitokeza hawa watuhumiwa hawa wawili wa mwanzo ambao ni Sita Bujiku na huyu Matias Shilole, ambao waliwakimbiza na kufanikiwa kumkamata huyu marehemu na kumpeleka kusikojulikana. Juhudi zilifanyika kwa kumtafuta alikokwenda, ndo hakutwa huyu mtoto. Hakuta. Baada ya uchunguzi ulibainika kwamba huyu mtoto alibakwa, alilawitiwa na baadaye akanyongwa shingo. Baadaye ya kumuua waliuficha mwili wa marehemu kwenye shimo dogo lenye kina cha futi 3. Ni mauaji mabaya sana. Lakini kwa vile ilikuwa tukio la mchana kweupe, watu waliona tukio hilo. Tuna ushahidi wa kutosha, ndio maana tumewafikisha mahakamani hawa watuhumiwa. Matukio kama haya yanaashiria zaidi sana imani potofu, imani za kishirikina. Tumepewa maagizo na serikali, tumepewa maagizo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita namna ya kuenenda, namna ya kukomesha haya mambo. Siwezi kusema tunatumia maagizo kwamba tukamate watu ambao wanajihusisha na hizi imani potofu, hasa ile amri chonganishi. Kwa mfano tukio la nyuma kabisa, kama mnakumbuka, tukio la nyuma kabisa kule Nyang'hwale, mtoto alikuwa amechinjwa la nyuma kabisa. Lakini amechinjwa kwa sababu gani? Kwa sababu jirani yule mtoto wake alikufa ghafla. Alipokufa kwa ghafla mtoto wa miaka 2 akaenda kwa mganga, akamwambia aliyemuua ni jirani yako. Na akasema na sisi tutalipiza kwa kumuua mtoto mwenye umri huo kama kwetu. Tumewakamata wale, sheria inachukua mkondo wake. Sasa imani hizi ambazo zinaanza kujitokeza kwenye jamii, lazima kama serikali tuchukue hatua. Tumepewa maagizo makubwa, kuanzia ngazi ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametupa maagizo, ngazi ya makao makuu ya jeshi la polisi tumepewa maagizo. Kwa hiyo haya tunafanya kazi. Sasa hatuwezi kusema tunafanya kazi gani, tunafanya namna gani, lakini cha msingi kwamba hiyo hali haitakuja kuendelea tena. Tutaendelea kushirikiana na wananchi walio raia wema, watupe ushirikiano, tuweze kuondoa kazi hii katika jamii yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.